Sababu upendo wa wengi umepoa. Yes.
Mathayo 24 mstari wa 12.
Yes.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Yes.
Na kwa sababu ya kuongezeka maisha, upendo wa wengi utapoa.
Rudia tena.
Na kwa sababu ya kuongezeka maisha, upendo wa wengi utapoa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Halo. Sema halo. Sijakusikia. Sema halo. Sikiliza. Anasema hivi, wenye kukupenda wengi watapoa. Sawa eh? Wenye kukusaidia watakuwa wachache, au wakati mwingine hawatakuwepo. Wenye kusimama, yani wote wanaotakiwa kukusaidia wako ndugu, wanaweza sasa, wako wa karibu na wa mbali, wanaotakiwa kukusaidia wewe, wengi wataachana na wewe, watashikana na mambo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye kutaka, wenye kusaidiana watasaidiana kwa kuangaliana sura, watasaidiana kwa maslahi, watakupenda kwa sababu umefanyia kitu fulani, watakupenda kwa sababu una pesa, watakupenda kwa sababu fulani unaitwa upendo wa maslahi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa na upendo wa kinafiki, upendo wa kweli utapoa. Haleluya! Na inawezekana mpaka sasa hivi unatafuta nani anasimama na wewe, unatafuta nani anakuwa upande wako, nani anakuwa msaada kwako. Biblia inasema nyakati tulizo nazo, yani ni nyakati ambazo wenye msaada hawapo. Naongea na wewe, wenye msaada wataondoka. Ndio maana ya upendo wa wengi kupoa. Upendo ndani yake kuna kusaidiana, ndio tunasema upendo. Sasa kile hali ya kusaidiana inazidi kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake kila mtu ataangalia mambo ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tumeshuhudia mwanaume anakufa, ameacha fedha nyingi benki, watoto hawajui, mke wake hajui. Mke anakufa, ameacha fedha nyingi, mume hajui, wala watoto hawajui, fedha zinaanza kuoza. Kwa nini? Kila mtu imefika nyakati za kuangalia mambo ya kwake mwenyewe. Anasema upendo wa wengi utapoa, utapoa kabisa. Kumbe kitendo cha upendo wa wengi kupoa kinalenga kupigana na imani zetu, maanake ni vita ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kwa huyu atatoa sababu, utaenda kwa huyu atakucheka, utaenda kwa huyu atakukalisha chini, ataanza kukufundisha, ataanza kukupa darasa kwamba matatizo yako yanatokana na pale unakosea hivi, unakosea hivi. Sikiza nikwambie, mwana Mungu, ni nyakati ambazo si za kumwangalia mwanadamu, ni nyakati za kumwangalia Bwana wa majeshi, ni nyakati za kumwangalia Mungu, ni za kumwangalia mfalme yule aliyekufa na kuteseka kwa ajili yetu. Yesu alijua nyakati hizi ya kwamba tutashindwa kutegemeana, na ndio maana akasema huyu mwanadamu saa ambayo atashindwa kumtegemea ndugu yake, basi mimi nakufa kwa ajili yake, ili anitegemee mimi, ili aniangalie mimi na apone kwenye shida zake, kwenye matatizo yake, kwenye changamoto zake. Nasema aliyekufa kwa ajili yako ndio mwenye uchungu na wewe wakati huo, ndio mwenye uchungu na wewe. Haleluya! Ndio mwenye kujua thamani yako, sio mume wako, sio ndugu yako, sio mtu wa karibu. Mwenye kujua thamani yako ni yule aliyetundikwa msalabani, ni yule aliyekuja kama nyoka wa shaba ambaye kila mmoja akimtazama, hata kama unang'atwa na nyoka wengi, ukimtazama nyoka wa shaba, Biblia inasema unapona, unapona, unapona. Haleluya! Haijalishi nyoka Sema nyakati zile wana wa Israeli walimkosea Mungu, Mungu akaachilia mapigo ya nyoka wa shaba, ya nyoka, wakawa waking'atwa wanakufa. Amen. Baadaye wakaenda kwa Mungu, kwa sababu tumekosea. Akasema natengeneza nyoka ambaye kila mtu atamwangalia, akimwangalia hata kama king'atwa ajipige pige huko anamwangalia, hata kama atakuja amwangalie, akimwangalia yeye atakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui tulionao ndio nyoka, lakini Yesu Kristo aliyeangikwa msalabani ni nyoka wa shaba. Kila anayemwangalia anapona, maisha yake yanaendelea mbele, hakwami kwa jina la Yesu Kristo. Nasema haijalishi umekosa msaada kwa watu, kwa maana yule aliyekaa miaka 38 akikaa pale hana ndugu wa kumuingiza kwenye birika. Biblia inasema, Yesu anasema wataka kuwa mzima, anasema sina ndugu. Haijalishi hauna ndugu au una ndugu, Yesu anasema uwe mzima kwa jina la Yesu. Una mwenye fedha hauna mwenye fedha, Yesu anasema uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Sije mbele za Bwana umembeba mtu, mbebe Mungu, mbebe Yesu, mbebe Bwana wa majeshi, mbebe kichwani mwako na moyoni mwako, tembea naye, kula naye, kunywa maji naye, lala naye, nenda sokoni naye, rudi naye. Alafu yeye bahati nzuri hana mpango wa kukuacha. Halo, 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 mume wako unaweza ukamwaga, sijui mnaitana majina gani? Haleluya, amina. Mimi nafaa kutula kumwita mke wangu, hayo mengine ni ya kwenu. Amina. Na usipende kumwita mume wako baby. Baby maana yake mtoto. Si naongea na wewe. Usipende mume wako baby, baby. Baby tena ni mtoto ambaye hajafikia kwenye uchildren. Yaani kale katoto kachanga ka wiki sijui mbili, kwa sababu mtoto akikua anaitwa children. Sasa yule chidi hayaani manake ka baby ni kale kana nga nga ndio kanaitwa baby. Usipende kumuita mwanamke mume wako baby. So mimi majina yote mimi simuhitaji huyu jamaa. Huyu namuita mke wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, sijajua nini mnaitaje. Lakini unaweza ukawa unafanya nini? Una mwaga. Mnaachana, yeye anaenda kazini na unaenda kazini. Lakini Yesu huwezi ukamwaga. Sinaongea naye mwana Mungu. Yesu huwezi ukamwaga kwamba Jesus bye. Tutaonana baadaye Yesu bye. Yesu huwezi ukamwaga. Na hatujawahi kumwaga. Ila tunasema Bwana anaenda na mimi. Sinaongea naye mwana wa Mungu. Haleluya. Hata uani hata chooni. Sasa Yesu kama mlangoni niingie wapi? Hapana. Sinaongea na wewe. Naingia hospitalini. Simwambie Yesu wanataka kunichoma sindano no. Nasema Bwana ingia na mimi. Naenda na mimi. Naenda kwenye biashara uza na mimi. Fanya na mimi. Tembea na mimi. Popote pale. Njoo na mimi. Simwagi kama navyomwaga mke wangu. Nilikuwa nakwenda mlima, nimesema naondoka. Na yeye akasema na mimi na mambo yangu. Tunakuja kukutana. Yesu tulikuwa naye popote pale. Hatuna muda kuagana. Shika Yesu, shika nyoka wa shaba. Haleluya. Hey, napenda Yesu. Sawa. Biblia inasemaje? Sema Inasema Elisha alikufa. Alipokufa, alikufa akiwa na upako wa hali ya juu sana. Haimaanishi kwamba mwenye upako amekufa. Alipokufa, siku moja wana wa Israeli wamechimba kaburi.
Wanataka yale makaburi walikuwa wanachimba pembezoni mwa mlima, wanachukua jiwe wanafanya nini? Wanafunika. Amina. Wanatengeneza kitu kama kilugha wanaita kimbako, si ndio? Wanapiga hivi. Sasa mtu amekufa, wanaenda kumzika, wameandaa kaburi lake. Bahati mbaya wanapoenda kuzika, wanaona maadui wa Shami wale wanakuja. Amina. Sasa kuna Washami wakasema tunafanyaje na huu mwili? Njoo tutunze kwenye kaburi la nani? La Elisha, tukimbie maana maadui hawa. Walipoingiza vuta lile jiwe, wakaingiza ule mwili ukagusana mifupa ya Elisha, ukapiga chafya, ukaamka, ukawa mzima. Hebu pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Ulipoamka mwili unaamka na wewe unasema maadui wale, na yeye anaanza kukimbia. Wanashangaa, wewe mbona tumekuzika? Anaenda kimbia maadui na wenyewe wanakimbia maadui, kwa sababu ameenda kulala kwa mtu aliyelinda imani mpaka anakufa. Haleluya. Biblia inasema tujifunza siku ya Jumanne, anasema watu ambao hawapendi maisha, hawapendi dunia mpaka